Karibu kwenye sehemu ya kwanza ya simulizi yetu inakwenda kwa jina la Sofia. Kama ndo mara kwanza kukutana na YouTube channel yetu na bado hujasubscribe, basi ni kuombe tu subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia kwanza kuwa mwanafamilia halisi wa YouTube channel yetu, lakini pia utakuwa unapata taarifa kila simulizi zinapotoka. Humu ndani tunajiita dozi ya burudani, yaani ni mara tatu kwa siku. Simulizi zetu zinatoka kwa mpangilio wa mara tatu: asubuhi, mchana na jioni. Msimuliaji wako naitwa Karen Steven ambaye inapatikana kwa simu namba 0621 31 60 26. Twende pamoja kwenye simulizi yetu. Naamini kuna kitu utajifunza kwenye simulizi hii. Karibu. Jina langu naitwa Sofia, ni mama wa mtoto mmoja. Katika familia yetu mimi ni mtoto wa kwanza kati ya watoto watatu. Wadogo zangu wawili wote wakiwa ni wavulana. Nilitokea kwenye familia maskini, familia ya mzazi mmoja, yaani mama tu, ingawa kwa sasa naye tumekwisha mzika. Kuhusu baba, yeye hatukuwahi kumjua wala kumuona maishani, ingawa mama alitueleza kwamba baba alikuwa ni raia wa nchi ya Nigeria ambaye alikutana naye kijiji cha Ntumbatu mkoani Morogoro, kule alipokuwa anajishughulisha na ulanguzi wa viazi vitamu na kuvisafirisha jijini Dar es Salaam. Mama alisema baada ya kukutana na baba, yani raia wa Nigeria, penzi lao lilikuwa moto moto kiasi cha kutosikia la mwadhini wala mnadi swala. Penzi liliponoga zaidi, akaamua kuhamia kijiji cha Ntumbatu ambapo ndipo yule bwana alikuwa anaishi. Mama aliendelea kutusimulia kuwa baada ya wazazi wake kupata habari kwamba yupo kwenye uhusiano na raia wa Nigeria, walimkanya na kumtahadharisha kwamba ajichunge na wageni kutoka nchi za mbali, hususan Afrika Magharibi, kwani wanaume wengi wa huko ni matapeli. Lakini kutokana na utamu wa penzi la baba yetu, mama aliweka masikio pamba. Raha ya penzi ikamfanya anenepe na kuiona dunia yote ni ya kwake. Kama wasemavyo Waswahili, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kufumba na kufumbua, mama alijikuta amezalishwa watoto watatu na yule bwana. Uzazi wa kila mwaka ukamfanya haiba ya urembo wake kuyeyuka. Mama alisema miaka michache baada ya kutuzaa tu, tukiwa angali wadogo kabisa, mwanaume huyo alimwaga, alimwambia kuwa alikuwa amepata simu kutoka kwao. Simu hiyo ilimtaka kwamba wazazi wake wamefariki. Akamwahidi kwamba kisha maliza mazishi ya wazee wake angerejea tena Tanzania kutuchukua ili tukaishi nchini Nigeria. Mama akabaki na matarajio hayo. Kumbe yule bwana alivyoondoka hakurudi tena, hadi leo amebakia kwa historia. Mama anasema baada ya hali hiyo, ghafla maisha yalibadilika. Aliogopa kurudi kwao kwa kuwa awali aliwapinga wazazi wake juu ya tahadhari waliompa. Ndipo alipoanzisha maisha, na kuanzia hapo mama akawa na jukumu moja tu, kupambana kwa kila hali kuhakikisha watoto wake tunaishi maisha mazuri. Alijishughulisha na biashara ndogo ndogo na kilimo. Faida kidogo alikuwa akiipata iliisha kwenye kula tu na matumizi madogo madogo ya nyumbani. Mfumo huo wa maisha ulimfanya mama yangu aishi kwa presha na mkandamizo mkubwa nafsini mwake pale uhitaji wa huduma za msingi kama sare za shule, matibabu, ada na mavazi. Alijitahidi kwa nguvu zote, alipambana usiku na mchana kutafuta pesa, lakini umaskini haukutuacha. Kuna kipindi nakumbuka hali ya maisha ilipokuwa ngumu sana, mama alikuwa akijiuza kwenye vilabu vya pombe za kienyeji ili watoto wake tusilale njaa. Jambo lile liliniumiza sana na lilitufadhaisha familia nzima. Majina yote mabaya alipewa mama yangu: malaya, kiguru na njia, jamvi la wageni, pozeo la masela, yote aliitwa yeye. Kila siku usiku kabla ya kulala, mama alituita chumbani, tukawa tunapiga magoti na kusali, kisha anatutia moyo kwa kutuaminisha kwamba elimu ndio kitu pekee kitakacholeta heshima katika familia. Someni kwa bidii watoto wangu. Mkiwa na elimu mtakuwa na maisha mazuri, mtajenga nyumba nzuri, mtavaa nguo za kupendeza, watu waliowabeza watawaheshimu. Maneno yake niliyaweka akilini muda wote. Nikiwa shule ya msingi nilijitahidi kusoma kwa bidii. Bidii yangu ikanifanya niwe miongoni mwa wanafunzi wenye akili darasani. Katika mtihani, namba nilizokuwa nikizipata kama sio ya kwanza basi ni ya pili.
Pamoja na kwamba nilikuwa binti nisiyeheshimika mtaani, lakini darasani nilikuwa na heshima kubwa. Jambo hilo likanifanya niamini maneno ya mama na nikajikuta naipenda sana elimu. Nilipohitimu darasa la 7 nilifaulu kwa alama za juu sana. Nikachaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Kibasila iliyopo jijini Dar es Salaam. Kwa kweli niliweka heshima fulani kwenye familia yetu. Hata wadogo zangu Peter na Daudi ambao niliwaacha darasa la 5 nao walitamani kuwa kama mimi. Kama nilivyosema awali, mama alikuwa akipigana kufa na kupona kuhakikisha napata elimu bora, akiamini ndio urithi pekee ambao ametuachia na utakaotutoa kwenye hili lindi la ufukara. Alipambana huku na kule kunitayarishia mahitaji muhimu na tayari kwenda kuanza masomo yangu ya sekondari. Mungu si athumani. Mwezi Machi ulipotimu, nilisafiri na mama hadi jijini Dar es Salaam. Tulifikia kwa dada mmoja nilitambulishwa kwake kama mama yangu mdogo. Alikuwa ni mtoto wa mjomba wake mama, aliitwa Mariam, msichana mzuri mwenye macho ya kuvutia. Akaniambia kwa kuwa shule ya Kibasila kwa wakati huo haikuwa na hostel za wanafunzi, itanilazimu kuishi kwa mama mdogo Mariam, na kwa mahitaji yoyote yale atakuwa anamtumia pesa yeye. Siku chache baadaye nilianza kidato cha kwanza nikiwa nimechelewa sana, kwa maana wenzangu walishakwishaanza tangu mwezi Januari. Mama alirudi kijijini Tumbatu, mimi nikabaki Dar nikiendelea na masomo ya sekondari huku nikiishi kwa mama mdogo Mariam. Maisha ya mimi na mama mdogo yalikuwa ya upendo tu. Tuliishi vizuri ndani ya chumba kimoja alichokuwa akiishi, huku akifanya kazi ya uwakala wa kusajili laini za simu kwenye kampuni moja ya mawasiliano hapa nchini. Kitaaluma sikuwa vizuri sana kwa ule mwaka wangu wa kwanza wa masomo, lakini mwaka ulivyofutika, yani nilipoingia kidato cha pili, cheche zangu zilianza kuonekana. Niliwaburuza wanafunzi wa kiume na wa kike kiasi cha jina langu kuwa gumzo. Nilikuwa wa kwanza, na kwenye majaribio nilikuwa niko hivyo, na sio majaribio tu, bali hadi kila mitihani, hadi mitihani ya muhula. Nikiwa kidato cha tatu, wadogo zangu kule kijijini walimaliza darasa la 7, nao walifaulu kwa alama za juu na kuchaguliwa kujiunga na shule ya vipaji maalum nje ya mkoa. Ilikuwa ni furaha kubwa kwa mama, lakini pia ilikuwa ni huzuni kubwa. Nasema hivyo kutokana na kwamba ni furaha kwa kuwa mama aliona fahari namna wanaye tulivyokuwa vichwa kwenye masomo, lakini alisikitisha kwa kuwa hakuwa na uwezo wa kutusomesha wote. Itanilazimu nimsomeshe dada yenu tu, siwezi kuwasomesha wote wanangu. Nimejaribu kila mbinu, ikiwa ni pamoja na kuomba msaada wa wafadhili na serikalini. Nimekutana na siasa tu, nimeshindwa. Siku moja mama aliwaambia Peter na Daudi. Ndugu zangu walibubujikwa na machozi, hata mimi nilijisikia vibaya sana. Athari za umaskini zilikuwa zinatuadhibu. Donge lilinikaba kooni. Kuanzia wakati huo nikaapa nitasoma kwa bidii, ila siku moja niweze kuwasaidia wadogo zangu Peter na Daudi. Niliingia kidato cha 4 nikafanya mitihani yangu ile ya mwisho vizuri kabisa. Matokeo yalitoka baraza la mitihani, baraza la taifa. Ilikuwa ni kama ndoto ya kutisha maishani mwangu. Huwezi kuamini, nilikuwa miongoni mwa wanafunzi waliopata 0. Matokeo ya kidato cha 4 sio tu yalinivunja moyo, lakini pia yalisababisha nipitie kwenye historia chafu na ya ajabu mno. Nilikuwa miongoni mwa wanafunzi waliofeli vibaya sana. Nilikuwa nimepata division 4, tena ile ya 0 kabisa. Siwezi kusahau siku hiyo maishani, ilikuwa ni siku nzito sana. Kile nilichokuwa nimekitarajia kilikuja ndivyo sivyo. Sio mimi tu, kila mtu alishangaa kwa kile kilichotokea kutokana na akili nilizokuwa nazo darasani. Hakuna aliamini kama ningeweza kupata 0 kwenye masomo yangu. Nakumbuka nililia kama mtoto mdogo nikijiona kiumbe nisiye na bahati maishani, nikiamini Mungu alikuwa mbali na mimi na inawezekana alikuwa amenisahau kabisa. Elimu ndio ilikuwa tegemeo langu tangu kipindi hicho, lakini kila kitu kikawa mithili ya ndoto mbaya sana. Sikuwa na pa kushika tena. Mama na ndugu zangu walipopata habari juu ya matokeo yangu, ilikuwa ni kama msiba umeikumba familia. Majonzi yalitawala kwa kila mtu. Kuna wakati niliwaza kunywa sumu nifilie mbali, lakini kila nilipomwangalia mama yangu nikaona namwacha kwenye wakati mbaya sana duniani. Siwezi kusahau nyakati hizo. Nakumbuka nilikuwa nikijifungia chumbani mwangu nikiwaza na kulia peke yangu. Miongoni mwa mengi niliyokuwa nayawaza ni namna gani nitaikomboa familia yangu katika lindi la ufukara. Nimefeli masomo lakini sijafeli maisha. Nilijiambia kimoyomoyo, nikajitahidi kusahau matokeo ya kidato cha 4, japokuwa ilikuwa ni ngumu kufuta tukio hilo, lakini nashukuru Mungu, siku kadhaa tu niliweza kusahau yale matokeo.
Nikaendelea kukaa nyumbani nikisaidiana na ndugu zangu kwa shughuli za kilimo na biashara ndogondogo za viazi. Maisha yakuwa na furaha kwa upande wangu, kwanza hali ngumu ya maisha, pili kukosa dira na tumaini. Mwaka ulipita, mwaka wa pili na hatimaye wa tatu, nilikuwa binti wa miaka 20, mwana mwali nisimjua mwanaume yoyote maishani. Katika nyakati hizo za ujana wangu, ndipo katika hali isiyo ya kawaida, mama akashikwa na ugonjwa wa ajabu. Alikuwa akianguka kama mtu mwenye kifafa na alikuwa akijipiga kwa nguvu ardhini huku akitapatapa kama kuku aliyekatwa kichwa. Awali tulidhani labda ni malaria imempanda kichwani. Tulimkimbiza hospitali ya wilaya ya Gairo kwa ajili ya matibabu. Ajabu ni kwamba vipimo vya kitabibu vilionyesha mama hakuwa na tatizo lolote. Majibu hayo yalituchanganya sisi na madaktari. Hata hivyo tukapewa rufaa ya kwenda hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya vipimo zaidi. Kwa kuwa hatukuwa na fedha, tuliona ni heri tu turudi kijijini Ntumbatu tukiwa na mgonjwa wetu ili tukajipange kwanza kifedha kabla ya kumpeleka Dar es Salaam. Mama akawa anaugulia nyumbani, mimi na wadogo zangu Peter na Daudi tukajikuta kwenye utafutaji wa pesa za matibabu ya mama. Kila siku asubuhi tulikuwa tunaangulia, yani tunalangua viazi kwa wakulima, kisha tunavipeleka sokoni, huko tunaviuza kwa bei ya kutupa. Kutokana na mtaji mdogo wa biashara, kwa kweli ilikuwa ngumu sana kujipatia pesa ya matibabu ya mama yetu. Hali yake ilizidi kuwa mbaya. Baadhi ya watu wakatushauri tumpeleke kwa mganga wa kienyeji. Tukaambiwa kidogo huko gharama sio kubwa na pengine angeweza kupona kwa kuwa tatizo lake lilionekana limekaa Kiswahili zaidi. Tukampeleka. Ilikuwa ni kama vile tumekwenda kuyamalizia maisha ya mama, kwani baada ya kumfikisha kwa mganga, siku tatu baadaye mama alifariki dunia. Kilikuwa ni kipindi kingine cha maumivu maishani. Ukiachilia mbali maumivu ya kufeli mtihani wa kidato cha 4, kifo cha mama ilikuwa ni pigo takatifu. Niliendelea kumuona Mungu amenitelekeza kwenye dunia yenye mengi mateso. Baada ya mazishi tukabakia watatu tu, mimi na wadogo zangu. Zaidi ya mama mdogo wa Dar es Salaam, hatukumjua ndugu mwingine yoyote. Tukaendelea na maisha tukiwa watu wenye ukiwa mkubwa sana maishani. Siku zilikwenda sasa na hali ya upweke ya kumkosa mama tukaanza kuzoea. Siku moja nikiwa katika mihangaiko ya kila siku, nilikutana na rafiki yangu mmoja aitwaye Elizabeth. Watu wengi tunapenda kumfupisha, tunamuita Liz. Huyu nilisoma naye shule ya msingi. Kwa bahati mbaya urafiki wetu ulikoma baada ya mimi kufaulu sekondari, yeye kufeli. Baada ya mimi kutimkia jijini Dar es Salaam na kuendelea na masomo ya sekondari, sikuwahi kujua habari za Liz zaidi ya kusikia tu aliolewa na bwana mmoja tajiri huko Dar es Salaam. Baada ya kukutana naye sokoni, kwa kweli nilimsahau kwa jinsi alivyopendeza. Alivaa mavazi ya gharama, alinukia manukato ya bei mbaya, kichwani aliweka wigi ambalo gharama yake ilikuwa inazidi mtaji wa biashara yangu. Mwenzangu, maisha mazuri Lizi, nilimwambia nafsi yangu ikikiri. Lizi alipendeza mithili ya malaika. Asante Sofia, hata ukiyapatia maisha utakuwa bomba sana. Mie nishajikatia tamaa, nasubiri nipate mume wa hapa hapa kijijini, angalau na mimi nimalizie maisha hapa duniani, nilimwambia kinyonge. Sikiliza nikwambie Sofia, kuwa na maisha mazuri ni vile utakavyoamua mwenyewe. Kivipi? Njoo Dar es Salaam nikufundishe namna ya kuzisaka pesa. Mate mepesi yakanijaa kinywani, tamaa ya kuwa na maisha mazuri kama ya Lizi ikawa kubwa sana. Lizi shogangu, nitashukuru sana kama utanitoa kwenye ufukara huu. Usijali Sofia, cha kufanya wewe anza maandalizi kabisa ya safari. Lini tunaondoka? Jumamosi ijayo. Kuanzia wakati huo nikawa mtu mwenye matarajio makubwa, tumaini lilokuwa limepotea likarejea. Niliwashirikisha wadogo zangu Peter na Daudi juu ya safari ya Dar. Hawakuwa na pingamizi, hasa ukizingatia mimi ndo nilikuwa mkubwa wao, na kiukweli mazungumzo yangu na wao ilikuwa ni kama kuwapa taarifa tu. Hata kama wasingekubaliana na safari hiyo, kamwe wasingeweza kunizuia. Na kwa kuwa kidogo vijana wale walikuwa na uwezo wa kufanya vibarua vya hapa na pale ambavyo viliwapatia fedha, sikuwa na hofu juu ya namna gani wataishi pale nitakapokuwa mbali nao. Jumamosi ilipotimu tulipanda Noah hadi Morogoro mjini. Huko tukapanda basi la Abudi hadi jijini Dar es Salaam. Tulifikia maeneo ya Sinza Vatican, ndipo Lizi alipokuwa akiishi. Alipanga nyumba nzima. Haikuwa nadhifu sana ukilinganisha na zile za Masaki ama Oysterbay. Angalau ilikuwa ni nyumba ya kawaida tu anayostahili kuishi binadamu. Kwenye nyumba ile alikuwa akiishi na mfanyakazi wa ndani. Fenicha ghali alizokuwa amezipanga sebleni katika mpangilio mzuri zilitoa taswira ya maisha mazuri ya watu waishio mule.
Lizi alinionyesha chumba na bafu, nilioga, tukala chakula cha usiku, kisha tukalala huku tukikubaliana tutazungumza michongo ya kazi siku inayofuata. Nikiwa kitandani niliwaza mambo mengi kuhusu hatima yangu. Nilifikiria mara mbili Lizi kama angeweza kunivusha kutoka kwenye lindi la ufukara uliokuwa umenizingira. Kwa kweli, kwa muonekano wa Lizi niliamini hata kama nisingeweza kufikia kwenye nukta niitakayo, lakini ningeweza kupiga hatua fulani maishani. Katika fikira hizo nikakumbuka jambo lingine katika mji wa Lizi. Hakuwepo mumewe, ilhali inatambulika kwamba Lizi ni mke wa mtu au amesafiri. Nilijiuliza kimoyomoyo, sikutilia maanani sana jambo hilo, nikapitiwa na usingizi. Nikalala tu. Asubuhi na mapema mtoto wa kike nilidamka. Sikufundisha kulala hadi saa 3. Nilisaidiana na dada wa kazi kufanya shughuli mbalimbali za nyumbani. Lizi alipoamka alikuta kila kitu kipo safi. Alifurahishwa na tabia yangu, akanipenda zaidi. Kila nilipokuwa namwangalia Lizi, japokuwa tulikuwa wasichana wa rika moja, lakini nilijiona hadhi yangu na yake ni mbingu na ardhi. Baada ya kupata kifungua kinywa ndipo Lizi alipoanzisha mazungumzo juu ya kazi ambayo ningetakiwa kuifanya, ambayo ingenipatia fedha nyingi kwa muda mfupi. Unajua Sofia, wewe ni mwanamke mrembo na mwenye akili sana. Lizi alianza kunieleza, akaendelea, na kuona ukiingia kwenye mafanikio makubwa hata kunishinda mimi. Kwa nini? Kwa sababu una akili nyingi. Bado sijakuelewa Lizi. Nikamuuliza kwa maana sikuwa nimeelewa mantiki ya maneno yake. Bado hakuwa amesema ni kazi gani ninayotakiwa kufanya. Biashara utakayoifanya inahitaji uijue vizuri lugha ya Kiingereza. Usiwe na pupa, kila kitu utajua, alisema. Nikatulia nikamsikiliza. Ninaposema una akili nyingi nina maana kabla kuingia kwenye hii kazi inabidi uingie darasani usome. Kwa kipaji cha akili ulionayo na muda wa masomo unaotakiwa kusoma, naamini masomo utakuwa umeyashika. Bado sikuwa nimeelewa ni kazi gani. Maelezo ya shogangu huyo alikuwa akizungumza tu. Sikujua ni kwa nini alishindwa kunifungukia waziwazi kuliko kuzunguka ambapo alikuwa anakufanya. Aliendelea kusema, leo jioni masomo yataanza. Kwani kazi gani hasa Lizi? Uvumilivu ulinishinda nikamuuliza. Ni mambo ya mtandaoni. Mtandaoni? Mtandao gani? Na inafanywaje hiyo kazi? Utajua, kwanza itabidi uanze short course haraka iwezekanavyo. Nilichoka. Lizi naye alionekana hakuvutiwa na namna nilivyokuwa na haraka ya kujua kazi ninayotaka kuifanya ni kazi ipi. Sikutaka kumkwaza Lizi, maji nilishakwisha yavulia nguo, sikuwa na budi kuyaoga. Moyoni nikajisemea utamu wa ngoma ni kuingia uwanjani na kucheza. Jioni ya siku hiyo alikuja mwanaume mrefu mweupe mtanashati, alivaa miwani ya macho. Lizi akanitambulisha kuwa huyo ni mwalimu atakayenifundisha programu mbalimbali katika kompyuta, ikiwemo namna ya kutumia email na website. Akaniambia jamaa huyo anaitwa Abdalla, ila wao hupenda kumuita Dula. Jina lile lile ndo nikalikariri. Jioni nikaanza mafunzo. Hapakuwa na masomo magumu. Kwa masaa machache nikawa nimeshafahamu mambo chungu nzima. Hata yule mwalimu alishangazwa na uwezo wangu. Siku ya pili masomo yaliendelea chini ya mwalimu Dula. Niliendelea kuwa mwepesi wa kushika masomo yale, hali iliyomfurahisha mwalimu wangu. Ndani ya wiki moja tu tayari nilikuwa nimekwisha iva, nimefahamu kompyuta sambamba na programu zake muhimu. Liza alifurahishwa sana na hali ile. Kilichobaki ni kutengeneza pesa, aliniambia akiwa katika tabasamu pana. Bila shaka utakuwa sawa. Bila shaka pia utanieleza biashara gani ninayoingia, maana unaniambia tu ni biashara gani ambayo itakayoniingizia fedha. Na mimi ikabidi nimuulize. Bila shaka Sofia, leo nitakueleza ni mchongo gani wa fedha tunafanya, alisema. Akaendelea, kwanza kabla kukueleza, nataka utambue kwa sasa mimi sina mume, niliachana naye kwa talaka baada ya kuingia kwenye kazi. Lizi alisema na moyo wangu kalipuka, nikaanza kuhisi huenda Lizi alikuwa anajihusisha na kazi ya ukahaba. Hapo upo shoga? Nipo na kusikiliza Lizi. Aliendelea kuongea. Mimi moyoni nilikuwa na wasiwasi, yani kiukweli wasiwasi ulinijaa moyoni. Ehe, kazi yenyewe ni kuuza picha za utupu mtandaoni. Lizi alinipasulia. Mungu wangu, nilitaharuki.
Ukimya mfupi ulipita baina yetu. Jambo lililoelezwa na Lizi liliniogopesha sana. Katika maisha yangu niliwahi kujiapiza kwamba kamwe siwezi kuja kufanya umalaya ili nijipatie pesa. Nilichukia mno kazi ya ukahaba, athari zake nilikuwa nikiziona kwa marehemu mama yangu. Sikutaka yale yaliyomkuta yanikute na mimi pia. Siko tayari Lizi, siwezi kujidhalilisha kwa sababu ya njaa. Niliongea kinyonge na Lizi alikuwa kimya ananisikiliza huku akinitazama katika jicho linalosema hujui lolote kuhusu maisha wewe. Angalia Lizi. Aliniona kama mshamba fulani hivi ambaye naweza kukomba chai kwa kidole. Umalaya unaondoa heshima ya utu mbele ya jamii. Nisikilize Sofia. Lizi alinikatisha, aliongea kwa pozi akaendelea. Kuuza picha zako kwa mtu aliyoko Ulaya na bara la Asia sio kujidhalilisha. Kama huwezi kuja kukutana na mwanaume ambaye unamuuzia hizo picha, yani huwezi kukutana nao wanaume, sasa hapo umejidhalilisha vipi? Picha moja unaweza kuiuza kwa dola 10 hadi 20, ambao ni zaidi ya shilingi 20,000 za kibongo hadi 30,000. Huoni kama hiyo ni pesa nzuri Sofia? Huoni kama unaweza kujitajirisha kirahisi tena kwa muda mfupi tu? Maneno ya Lizi yaliniingia ndani kabisa ya mtima wangu. Moyo wangu katamani kabisa kazi ile. Fedha zile nilizitaka sana, lakini kulikuwa na kama sauti fulani iliyokuwa ikinisii kutokukubali na jambo lile moja kwa moja. Lizi kama alikuwa akitambua ni kitu gani kilikuwa kinapita akilini mwangu, naye akaniacha niamue mwenyewe, akapiga kimya. Nilifikiria kwa kina kisha nikamuuliza, hizo picha chafu nikishaziuza zinasambaa mtandaoni? Wala hilo halijawahi kutokea. Lizi alinijibu, na umesema wanaume siwezi kukutana nao kimwili? Ndiyo. Kama ni hivyo nitafanya kazi hiyo, ila itakuwa kwa muda tu. Nikipata pesa ambazo naweza kufanya biashara yoyote nitaachana nayo. Niliongea kwa yakini, sauti yangu na maneno yangu yalibeba ujumbe niliokuwa namwambia Lizi. Nitafanya kazi hiyo kwa kuwa nina dhiki, lakini kamwe nisingeifanya. Lizi alifurahi mno. Aliniambia yeye amekuwa akifanya kazi hiyo kwa kipindi kirefu, hata mumeo aliachana naye kutokana na shughuli hiyo. Nimejenga nyumba kijijini, nina viwanja kibao pa Dar es Salaam, pia mtoto wangu anasoma shule nzuri. Yote haya ni kutokana na kazi hii, aliniambia. Akaendelea, kwa muunganiko wetu wawili naamini tutatengeneza pesa nyingi sana, kwa kuwa wateja wangu watapata kitu cha tofauti. Tena ni hivi, wewe unajua kuzungumza vizuri lugha ya Kiingereza, tutauza hadi vipande vifupi vya video, tena kwa dau kubwa. Nilimsikiliza kwa makini nikamuuliza kitu. Hizo picha na video za uchi wanazifanyia nini? Wanaume ni viumbe wapuuzi sana. Utadhani kuna cha maana wanachofanya kwenye hizo picha? Yaani la, wao wanajisikia raha tu kuona maumbile ya wanawake. Du, kweli wanaume ni wajinga sana sana. Tena mtu mwingine anaweza kuomba mtumie picha ya makalio yako yakiwa utupu, alafu anakulipa dola 30 hadi 40. Kweli kabisa. Huwa unawasiliana nao vipi hao watu? Natumia email na Skype kwa upande wa video. Na wateja wapya unaopata vipi? Hao nawapata kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuliongea mengi siku hiyo, akanifundisha namna ya kujibinua na kujishebedua kwa pozi mbele ya kamera nikiwa uchi. Mambo yalikuwa akiyafanya Lizi hayakutofautiana na wale wacheza mziki kwenye majukwaa ya makasino makubwa. Awali Lizi alinitambulisha kwa wateja wake kwa kutumia mtandao wa Skype ambao alikuwa unaweza kuwasiliana nao moja kwa moja kwa njia ya video. Bahati mbaya kwangu, siku hiyo ya kwanza tu kutambulishwa na wateja wake, mmoja alinitaka nivue blouse nimwonyeshe matiti yangu. Kuona titi moja dola 20, yote mawili dola 30. Lizi alimwambia jamaa kuwa na tatizo, akaomba akafanya malipo kwa njia ya Western Union, kisha angerudi kuona matiti yangu yote mawili. Baada ya kutoka iwani, Lizi akanishangilia kuzipata hizo dola 30 tena za haraka haraka. Kwa upande wangu nilikuwa na wasiwasi mno. Sikuipenda kabisa kazi ile, lakini kwa kuwa nilikuwa na shida mno na pesa, ilikuwa ni lazima nifanye kazi hiyo. Have you seen the money I sent you? Jamaa aliongea kwa kimombo akimuuliza kama ameiona pesa aliyoituma. Yes, I do. Lizi naye akajibu akimaanisha ameiona. Mlete mbele yangu haraka, alisema kwa sauti ya amri. Lizi alinitaka nisogee mbele ya kamera ya laptop ili nianze kutoa huduma live kwa bwana yule. Nikiwa mbele ya kamera, jamaa aliniambia nianze kuvua nguo moja baada ya nyingine, nikafanya hivyo.
Nikachojoa nguo moja moja hadi nikabakiwa na nguo ya ndani tu. Nikasimama wima na kumwangalia muhindi yule mshenzi. Jamaa alionekana kupagawa vibaya sana. Hii ni kutokana na mvuto wa umbo langu. Nilijihisi aibu kubwa, lakini kwa kuwa nilikwisha jitoa kwenye jambo lile, ilikuwa lazima nimalizie sehemu iliyobakia. Nikashika chupi yangu nao nikaivua, nikabaki kama nilivyozaliwa mbele ya mwanaume. Jamaa aliweweseka baada ya kuniona nikiwa mtupu, na kule alikokuwa alikuwa anafungua zipi ya suruali, akazishika nyeti zake akawa anajichua taratibu, akawa ananiambia tu nigeuke kila upande ili apate kuniona vizuri, na mimi nikamfanyia manjonjo yalimfanya azidi kujipiga punyeto. Tukaendelea kufanya upumbavu ule hadi jamaa alipofikia kileleni. Baada ya kumaliza, Lizi akasogea kwenye kamera akamwambia akitaka raha zaidi aje wakati mwingine na pesa nyingine. Tukaagana na yule bwana kisha akaondoka mtandaoni. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa maisha yangu ya ukahaba mtandaoni. Nilifanya shughuli kwa malengo ya muda mfupi, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda mbele ndivyo nilivyojikuta nikiipenda kazi hiyo. Nilipata pesa nyingi sana. Wadogo zangu niliwanunulia nguo, chakula pamoja na simu. Kila mwisho wa wiki nilikuwa nawatumia pesa za matumizi. Ilikuwa ni kazi inayonipatia pesa nyingi na kwa muda mfupi. Wakati mwingine tulikuwa tunajirekodi vipande vya video vya utupu na kuviuza kwenye tovuti mbalimbali za nje. Maisha yangu yalibadilika kwa muda mfupi sana. Nyumba niliyoiacha kule nyumbani ambayo aliiacha marehemu mama yangu niliikarabati na ikawa moja ya nyumba bora kabisa pale kijijini. Pamoja na kwamba nilikuwa na malengo ya muda mfupi katika kazi ile, lakini kila nilivyokuwa nikitengeneza pesa ndiyo fikra za kuachana na shughuli ile zilivyozidi kuyeyuka. Wahenga waliwahi kusema chovya chovya humaliza buyu la asali. Misemo na yenyewe ilikuwa ina maana. Kuna namna nadhani walikuwa wanaona vitu alafu wanatoa misemo. Sio mimi, ni wahenga au najaribu kuwaza tu kwa sauti. Hiyo ndo kwanza sehemu ya kwanza. Simulizi yetu inakwenda kwa jina la Sofia. Kwa kupata mwendelezo zaidi hatima ya Sofia, tukutane kwenye sehemu ya pili. Kumbuka, mimi naitwa Karen Steve na napatikana kwa simu namba 0621 31 60 26. Tukutane kwenye sehemu ya pili. Bye.